Mwanangu Butogwa hivi sasa ana umri wa miaka 24. Ni mtu mzima, tunafanya kazi pamoja. Zamani sana akiwa na umri wa miaka 5, nilipanda naye juu ya ghorofa moja katikati ya jiji la Dar es Salaam. Tukiwa juu akaniambia, "Baba, niruke. Can I jump? I wanna be like Spider-Man. Nataka niruke kama Spider-Man." Nikamwambia ukiruka utakufa, kwa sababu ukifika chini utapiga ardhi, utapasuka, utakufa. Akaniambia no, I can do that. Hapana, anaweza kufanya jambo hilo. Hiyo inathibitisha ya kwamba tunazaliwa na kuja duniani tukiwa na uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa sana. Tunakuwa na uwezo wa kuamini tunaweza kuruka kama Spider-Man, tunaweza tukafanya mambo ambayo dunia imetufanya tuamini kwamba tuwezi kufanya. Unazaliwa na uwezo mwingi, una nguvu nyingi, una energy, una akili nyingi. Mungu amekuumba na akili na uwezo mwingi, lakini utakapozaliwa ukianza kukua na kuishi na kuendelea kuishi, unaanza kukutana na maneno tofauti tofauti. Unakutana na watu wanakuambia, wewe huwezi kuwa modo kwa sababu ni mnene. Wewe huwezi kucheza mpira wa miguu kwa sababu una matege. Wewe huwezi kufaulu shule kwa sababu huna akili. Sasa haya maneno haya yakisemwa sana, kuna mahali fulani hivi unajikuta unadondosha ule uwezo wote uliozaliwa nao. Unaanza kuamini yale yanayosemwa na watu juu yako. Lakini ukweli unabaki ule ule kwamba mwanadamu yoyote aliyeumbwa na Mungu amezaliwa na uwezo wote wa Mungu ndani yake, ya kwamba ana DNA ya Mungu ndani, lakini anaipoteza kadri anavyoendelea kuishi. Hatimaye anajikuta hana uwezo kabisa. Mtoto mdogo aliyekuwa anasema nikikua nataka kuwa pilot, nikikua nataka kuwa daktari, nikikua nataka kuwa engineer, leo utamkuta anapiga debe pale Mwenge stand. Ukimuuliza ulitaka kuwa daktari, kilitokea nini? Akasema nilikutana na watu wakaniambia sina uwezo wa kuwa daktari, na hivyo nikapoteza nguvu ya kupambana. Katika maisha tunayoishi tunahitaji nguvu, na nguvu hii ya kushinda na kufanikiwa tunayo ndani yetu, lakini wanadamu na mazingira yanatufanya tupoteze nguvu tulizoumbwa nazo na Mungu. Nguvu na uwezo wa kuumba mambo tunapoteza, tunaanza kuishi bila uwezo, tunapoteza ndoto ambazo Mungu aliziweka ndani yetu. Leo nataka nikwambie, ndani yako iko nguvu ya kushinda, ndani yako iko nguvu ya kufanikiwa, ndani yako iko nguvu ya kutajirika, ndani yako iko nguvu ya kuwa mwanasayansi. Lakini usipokuwa makini, wanadamu watakunyang'anya, na wala sio shetani. Wanadamu watakunyang'anya nguvu hiyo, na utamaliza maisha yako vibaya kuliko Mungu alivyopanga uwe wakati utakapokuwa mtu mzima. Kwa chukua hatua leo ya kuanza kudai nguvu uliyonyang'anywa, ile ambayo alisema wewe ni mwanamke, kwa sababu wewe ni mwanamke huwezi kuwa rais, kwa sababu wewe ni mwanamke huwezi kuwa tajiri, huwezi kuwa bilionea. Ndio maana dunia ina mabilionea wachache sana wanawake, ingawa uwezo wa akili ni ule ule, na inaaminika kwa research ambazo wamefanya wataalamu, mwanamke ana uwezo mkubwa sana wa emotional intelligence. Lakini wanawake wangapi wako kwenye mabilionea? Wanawake wangapi wako kwenye nafasi za uongozi mkubwa kwenye makampuni? Ni kwa sababu waliwasikiliza wanadamu na wakapoteza huo uwezo. Leo ukisikiliza video hii, jipeleleze, chukua hatua, uanze kudai nguvu uliyonyang'anywa, uidai na wanasema ureclaim nguvu aliyokunyang'anya na uitumie kubadilisha maisha yako na maisha ya watu wengine. Siku moja ukiondoka hapa duniani, watu wakumbuke kwamba uliwahi kuishi na ulifanya mambo makubwa ambayo usipotumia nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako, utaenda na vitabu kaburini, utaenda na sinema kaburini, utaenda na magari kaburini, utaenda na nyumba kaburini ambazo hukuzijenga kwa sababu uliwasikiliza watu. Mungu akubariki sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.